Sio?
Okay.
Ah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ah.
Okay. One.
Moja moja kwa moja naanza kuwachania, maana najaminia nyote mtafurahia 100%. Let's go. Mbili mbili kama kamba mbili imenitoa mbali kweli kweli, kwenye kilomita pili panzi home mpaka kisha Samu capital tatu tatu bila mkononi sina tatu na kaza mifyatu fyatu nongeza mifyatu fyatu ndafika tu katu katu, ingawa sina kitu lakini sikose watu.
Tatu.
Ine inawengia inawapenya inaonekana Kenya naweza kukanya wa kukanya na kuna tikani onya mimi ni pusu wani panya sikenya wote na nyanya sita. Sababu ya nini misina samani kama wasanii fulani Marekani 69 Batman Lil One saba. Sababu ya nini misina samani kama wasanii fulani Marekani 69 Batman haleluya. Oh, yani vitu vinakuja, vitu vikingali.
Manake tuseme kama tuisu. Naam, mpendwa mtazamaji wa kipindi Mtazamo Wasanii, kakako Rich Road Rajkan. Leo tumetembelea sehemu za studio, jinsi unavyoona kila kitu, kila kitu, kila kitu. Manake tuko kwenye studio ya DJ Matendo, tuko naye kwa siku ya leo, lakini kuna msanii ambaye alikuja rekodi hapa, tuko naye kwa siku ya leo, ambaye itakuwa ni surprise kumuona, sababu ilikuwa ni miaka mingi ulikuwa umuone. Bwana kakangu Pire Maero Makoboe.
Yep. Yeah.
Bwana mjambo.
Ah, jambo sana.
Bwana leo tunaona ulikuja studio.
Ah, leo nakuja studio long time mafans wangu siwafurahisha na kia kuwafurahisha au sio?
Ndio. Kabisa. Naam, ulikuja studio, tuko kwa Matendo hapa. Sijui nini kuleta studio tena kwa siku ya leo. Ni nyimbo au ulikia watembelea tu?
So nikia kufanya track ma big manager Opele Millionaire anipigia simu akanambia, Maero, mimi napenda nikufanyie surprise kwa studio.
Okay. Naam. Kabisa.
Yani uweke vocal mashabiki tena wasikie mshtuko au sio?
Kabisa. Manake unarudi.
Oh,
Manake kusema unarudi tena kwa shindo.
sio kama narudi sababu nilikuwa nasimama sasa, nasimama nilikuwa nakaa.
Okay. Okay. Sababu watu wengine walikuwa wanasema kama walikuwa wanachia kwanza wadogo.
Sio kuachia, sio kuachia. Yani tulikuwa tunawapa mecho tu.
Okay.
Yeah.
Na leo utarekodi nyimbo ngapi? 2, 3, 4.
So my big manager Aisha ni produce track, maki niko na albamu ya si chanson.
Okay.
Yeah. Leo tunaanza kwanza na hii andafanya leo.
Inaitwaje?
Ah, inaitwa 1 mpaka 10.
1 mpaka 10.
Ndio.
Ndio ya siku leo ulikuja rekodi.
Wale wanasema mimi napotea sionekani, wanisubiri niko njiani nakuja.
Ndio. Ndio. Bakusubiri 1 mpaka 10.
Nakuja niko njiani.
Naam kabisa.
Yeah.
Bwana tuzungumzie pia nyumbani, bibi, watoto wanaendelea sawa?
Ah, shwari kabisa, yuko poa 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 kabisa.
Na hizi siku ulikuwa unaendelea ulikuwa unafanya nini? Sababu ulikuwa chini kwa chini.
Ah, so nilikuwa na keep quiet tu is not for nothing.
Okay.
Ukiona kidume kinenama jua kinatunga sheria.
Naam. Kabisa.
Nilikuwa andalia mafans wangu vitu vipya kabisa, tu enjoy pamoja 2025 kabisa, sisi wote tu celebrate.
Naam, kabisa. Kabisa. Naam. Kabisa.
Yeah.
Bwana Panzi kuna kwa marapa kabisa wengi kwa hizi wakati. Kuna rapa ambao wanakuwa wanakubali Panzi kwa hizi.
Oh. Hakuna rapper ambaye namkubali Bukavu, lakini kuna marapa wananikubali sana Bukavu, au sio?
Maana Bukavu hakuna rapa ambaye unamkubali.
So, nakwambia hakuna rapper ambaye namkubali na marapa wengi wananikubali.
Hata mmoja.
Sio kama unanielewa.
Hapa sijakuelewa vizuri.
Yeah.
Lakini haina shida. Tuzungumzie hii rap ya Bukavu kwa dogo ambao wako wanafanya fanya vitu.
Yeah.
Wewe unavisikiaje tuseme?
So sijawahi kusikia rap, sorry. Sijawahi kusikia rap.
Haujasikia hata moja.
Sijasikia rap.
Haijaingia yani.
Sijasikia kweli kweli.
Hii hatari.
Yeah, sijasikia.
Bwana Maero, tuzungumzie basi project zako. Kuachana na hii album, hakuna concert, hakuna kitu kingine ambao unakuwa unapanga?
So my big manager iko hapa, so utapata muda ya kujadili naye, atakuelezea kila kitu kinaendelea.
Naam. Okay. Ulisema jina lake nani tena?
Ah, big manager Hope le millionaire.
Naam. Hope le Millionaire.
Merci.
Sasa hapa kwa nyimbo ambayo inakuja sasa inabidi kama mistari ushaweka vizuri, kama ulijitayarisha vizuri, tutende na ka freestyle kidogo na unaonyesha kidogo kwa nyimbo ambayo inakuja.
Yeah. Oh.
Mic yako hii hapa.
So asa nataka tunahesabu pamoja au kingali jikoni, msubirie, yani inakuja 1 mpaka 10.
Hii hapa. Hii hapa. Kama tuisubirie, tuisubirie, tunaisubiria. Bwana message kabisa.
Wanasema Maero wamsikii, munisubiri, niko njiani, nakuja, nakuja, nakuja.
Kabisa. Bwana message kwa mafans, kwa watu wote ambao watakuwa wanaifuata hii video kwa siku ya leo.
Oh. So mafans wangu wote walikuwa washavunjika moyo kweli, Wasivunjike moyo.
Naam. Okay.
Na pia ni watoe haya.
Kabisa.
Najua hapa kwake tena ina vya kuongea.
Naam.
Bakitaka kuongea na sasa msanii wako hana kipya. Also vipya vinakuja. Najua mafanzi wangu mko njaa mistari.
Kabisa.
Sasa mimi natoka safari nakuja na full mistari. Oh, yani makeji na makeji.
Hatari. Akiziko na mwangika. Bana, kwa kumaliza, sijui kama kulikuwa na watu wa kuachia salamu, kuachia nini na message ya kuachia pia.
Hatari baba. Alright. Yeah, peace sana kwa big manager Hope le Millionaire, na Bakaka Moko na wengine kaza kaza, au sio?
Naam. Okay. Okay. Kabisa. Mama watoto pia.
Oh, ushajua tena. Jocelyn Neri, au sio?
Naam. Kabisa.
Kama au
Basi bana, tunakuwa tunashukuru watu wote. Kipindi yako inaitwa Mtazamo wa Wasanii. Leo tulitembelea sehemu za studio, tukakutana na mtu mzima anaitwa PIRE MAERO Jagewaya.
Ebeke. Hallelujah.
Asante basi. Asante kakangu, tunakuwa tunashukuru kwa siku ya leo. Asante, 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 asante. Asante.
Asanteni sana.
Okay.